So Priscilla wa Jux juzi alivyokuja kutoka kwao Nigeria, alivyopokelewa kule airport, alikuwa ameshikilia maua ambayo yalikuwa yameandikwa Queen of Aura, na waandishi wa habari wakamuuliza what's the meaning of Queen of Aura, alafu pia yeye mwenyewe anajiita Queen of Aura, na akasema kwamba ni brand ambayo very soon ataitambulisha. So leo kumekuwa na huko kutambulishwa kwa hiyo brand ya Aura na Priscilla amefika pale akiwa na ulinzi mkali sana kwenda kuitambulisha rasmi brand ya Aura. Na kulingana na utambulisho huo, brand ya Aura ni brand ya pads zile za wanawake zenye wanavaa wakiwa katika siku zao za hedhi. So ameelezea mambo mengi kwa nini brand hiyo inaitwa Aura, why Aura, ameelezea pia the meaning of Aura and so many other things. Na pia akauliziwa kama kuna msanii ama kuna mtu yeyote katika industry ama mtu maarufu ambaye anastahili kupewa zawadi ya Aura, na akajibu kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye atamzawadia zawadi ya Aura kwenye tasnia ama watu maarufu, akamtaja Nandy, akamtaja Zuchu na akamtaja na Paula. So akasema hao ndio ni wanawake ambao wanastahili kupewa zawadi ya Aura. So baada ya hapo brand ya pads za Aura ikatambulishwa rasmi na yeye ni kama brand ambassador, yani yeye ni kama brand ambassador wa pads za Aura, pads yani taulo zile za wanawake wanazovaa siku zao za hedhi. Na yeah, so baada ya hapo sasa wenyewe wale tuseme nini, managers ama wadosi, the boss of Aura, pia akawaelezea watu briefly kuhusiana na pads za Aura and so on and so forth.
Okay, so if I'm given the chance to give out Aura Pad to strong women in the industry, I would say Zuchu, Nandy, and Paula. Right? Yeah.
Paula.
Paula, yeah. Yes. Karibu. Yes, so thank you all for having me here. And as the Queen of Aura, I'm happy to be here. So what does aura mean? Aura represents light, bright, the essence of care. And as women, we need to be confident. So when you hear of aura, it comes from the word A-U-R-A, aura, which means bright, confident, strong, and free, as all women should be. So I represent aura. We all women should represent aura today to represent bright, hope, and freedom. Sorry?
You have done.
Oh, thank you.
So, hi.
Are you going to make sure that Aura pads are going to take over on Nigeria also, or in Tanzania only?
Yes. We just announced that everybody in Nigeria is already asking for their own pad because they want to align, they want to try something new. And the fact about this pad is I have actually tried it in advance before we announced it. That's why it took time for me to announce it, because I've tried it. Its quality is the best and it's very natural. You wouldn't even know you're using a pad. It's very free.
Yeah, swali langu lingine ni kwako madam hapo.
La pedi tulifikiria watu aina yote, watu wenye hadhi za juu, watu wenye hadhi za chini, watu wenye maisha ya juu, watu wenye maisha ya chini, kwa watu wote tuliwafikiria. Ndio maana tulipozileta pedi zetu tulizitengeneza kwa bei ambazo zitakuwa favorable kwa watu wote. Kwa hiyo bei hizi sio kwa ajili ya watu wa Masaki tu, hapana.